Mimi ningependa kuwapongeza wazee wetu hawa, Mheshimiwa Abedi Amani Karume, huyu mwasisi wa Muungano, pamoja na Mwalimu Nyerere kwa kuanzisha muungano huu. Muungano huu kwa kweli sisi Wazanzibari tunaupenda na ni muungano mzuri, lakini hizi kero ambazo zinajitokeza ndiyo shida. Mimi chama changu cha ACT Wazalendo ni chama cha muungano. Kiongozi wetu wa chama anatoka Tanzania bara. Mwenyekiti wetu wa chama anatoka Zanzibar, makamu mwenyekiti bara, makamu mwenyekiti Zanzibar, naibu katibu mkuu bara na naibu katibu mkuu Zanzibar na katibu mkuu bara. Wote hawa ni mithili ya muungano, tunaunga mkono muungano, lakini jambo hili la kusema kila siku kuna kero haturidhiki nalo. Tunatakiwa tumalize, kwa vile tumeshajua hii ni kero, ni lazima iondoke. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa pale Zanzibar mimi naamini Mheshimiwa Rais wa kwanza wa Tanzania alikuwa ni mtu mwenye akili ya hali ya juu kabisa, ni intellectual mwenye akili ya busara kabisa. Sasa siamini kama alizidiwa maarifa na Mheshimiwa Karume kwa kusema kwamba Zanzibar watu waingie kwa utaratibu. Kwa nini waliweka passport? Visiwa vile vinahitaji kulindwa. Visiwa vinahitaji kulindwa. Mimi sikubaliani na swala la kutokuvilinda visiwa. Saa hivi Zanzibar imekuwa imejaa watu, na tunavyoendelea ile Zanzibar itabidi watu sasa hawatakuwa na sehemu ya kuishi. Nampongeza sana Mheshimiwa Karume kwa kujenga yale majengo makubwa, na alitegemea kwamba wananchi wote wa Zanzibar wakae mle, kwa sababu wanaona ardhi ya Zanzibar ni ndogo sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi bado nahitaji passport irudi ili kuwe na ulindaji wa wananchi kuingia pale.
Kuna taarifa Mheshimiwa.
Sasa hivi ukienda pale Zanzibar utakuta viwanja vimechukuliwa, miti imekatwa, kulikuwa na zao la mikarafuu halipo tena, imebakia Pemba tu kule, na kule Pemba nayo inaenda kuisha. Minazi hakuna tena, minazi sasa hivi nazi tunaagiza kutoka Mafia. Jambo hili sio zuri. Sasa hivi wananchi wa Zanzibar zile ajira za tourist hawapati tena. Ukienda pale wanaofanya tourist ni wageni, wanaofanya mahoteli ni wageni.
Taarifa.
Kwa hiyo jambo hili lazima tulifanyie mikakati ya kulinda Wazanzibari. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa, muda wako umemalizika.
taarifa nini?
Taarifa mwenyekiti.
Kengele ya pili imelia.